Tunapofunga jubilei ya miaka 50, miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kristo na miaka 60 ya tamko lile la liturujia. Mwadhama Protasi Kardinali Rugambwa, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, tunapenda kutoa taarifa na tathmini juu ya shughuli mbalimbali tulizozifanya wakati wa mwaka huu ambao ulikuwa ni wa jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kristo na miaka 60 ya Konstitutio ya Liturujia katika jimbo letu kuu la Tabora. Shughuli hii ilifanyika katika jimbo zima kwa ngazi ya dekania nne za jimbo kuu la Tabora na ulifanywa na kamati mbili zilizoundwa kuratibu semina pamoja na shughuli nyingine kwa kushirikiana na idara ya uchungaji jimbo. Kamati ya kwanza iliitwa Kamati ya Jumuiya Ndogondogo za Kikristo na ilikuwa na wawezeshaji watatu, Padre Joseph Kitebi, Padre William Monela na Padre Arnold Toi. Na kamati ya pili ni liturujia na ilihusisha wawezeshaji wawili, Padre Andrea Ruziga na Padre Deogratias Mwageni. Kamati zote mbili ziliambatana pamoja kwenda kila dekania walipokubaliana kukutana na kuwakuta wajumbe wa dekania husika tayari kwa semina. Semina hizi zilifanyika kuanzia tarehe 6 mwezi wa 4 2024 hadi tarehe 11 mwezi wa 5 2024. Lakini kabla ya hapo kulikuwa na shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea katika parokia zetu, mfano mapade kutembelea jumuiya ndogo ndogo, kuhamasisha zaidi ushiriki wa jumuiya hizo ndogo ndogo, lakini vile vile na katika ngazi ya parokia kufanya tathmini kuona tumetoka wapi, tuko wapi na tunapaswa twende wapi katika suala hili la jumuiya ndogo ndogo za Kikristo pamoja na liturujia. Semina hizi zilihusisha dekania zifuatazo: Dekania Mtakatifu Yosefu Baba Mlishi Ndala tarehe 6 mwezi wa 4 2024, Dekania Mtakatifu Margareta Maria Alacoque Igunga tarehe 13 mwezi wa 4 2024, Dekania Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Tabora tarehe 20 mwezi wa 4 2024 na Dekania Mtakatifu Bikira Maria wa Fatima Urambo tarehe 11 mwezi wa 5 2024. Kupitia semina hizo mengi yameng'amuliwa ambayo katika taarifa hii tumeyaweka kwa njia ya maelezo na ambayo kutokana na wajumbe yawe maazimio ya jimbo letu, ili mwisho wa siku tuweze kuwa na mwongozo mmoja utakaokuwa dira katika liturujia na jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Lengo la semina ya liturujia na jumuiya ndogo ndogo: kuandaa wakufunzi ambao waliweza kushuka kutoka katika ngazi ya dekania na parokia hadi jumuiani kwa lengo la kueleza na kuishi liturujia kupitia maadhimisho na mafundisho na utume wa miaka 60 ya liturujia na miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kristo iliyopita na miaka ijayo. Pili, semina hizi zililenga kuhakikisha kwamba kila mshirika anafahamu kuhusu dhana iliyo sahihi juu ya liturujia na jumuiya ndogo ndogo za Kristo ambayo imejengwa juu yake. Tatu, kuwezesha uelewa kuhusu kipaumbele cha kichungaji katika nchi zetu za AMECEA juu ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Na nne, kupata taarifa ya kusaidia kuwezesha mkutano na shughuli za jumuiya ndogo ndogo za Kristo ndani ya kigango, parokia na jimbo. Dhumuni la semina ya liturujia na jumuiya ndogo ndogo za Kristo, namba moja, ilikuwa kushirikishana uzoefu juu ya liturujia na jumuiya ndogo ndogo za Kikristo katika parokia na vigango na kujifunza kutoka kwa wengine.
Mbili, kutafakari pamoja kama wanajimbo, tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi, na nini kifanyike juu ya liturujia na jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Mada zilizofundishwa tukianza na liturujia zilikuwa kama ifuatavyo: historia na maana ya liturujia, historia ya hati ya liturujia, yaliyomo katika hati ya liturujia, adhimisho la Ekaristi Takatifu na changamoto zake, adhimisho la sakramenti zingine na changamoto zake, adhimisho la visakramenti na changamoto zake, marekebisho yatakiwayo katika maadhimisho ya kiliturujia kadiri ya vitabu vya kiliturujia. Na kuhusu jumuiya ndogo ndogo za Kristo, mada zilizofundishwa ni ufupisho wa matini kutoka mwongozo wa uimarishaji na ukuzaji wa jumuiya ndogo ndogo za Kristo nchini katika kuelekea kilele cha jubilei ya miaka 50 na baadaye uliotolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na mada hizo zilikuwa ni maana na tabia msingi za jumuiya ndogo ndogo za Kristo, historia ya jumuiya ndogo ndogo za Kristo, faida msingi za jumuiya ndogo ndogo ya Kristo ndani ya maisha ya kanisa, jumuiya ndogo ndogo za Kristo katika uinjilishaji nje ya kanisa, changamoto zinazokabili jumuiya ndogo ndogo za Kristo hapa Tanzania na katika jimbo letu hususan, wajibu wa wanakanisa katika ustawi na uhai wa jumuiya ndogo ndogo za Kristo, neno la Mungu taa yetu, utaratibu wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Walengwa wa semina. Semina ilikusudia kuandaa wakufunzi watakaoshuka kama nilivyokwisha kusema katika ngazi za parokia hadi jumuiani kwa kuzingatia makundi yafuatayo: mapadre, mashemasi, watawa na walei. Mwitikio wa walioseminishwa. Katika dekamia zote tulizofika kutoa semina, wakufunzi na kamati ya uchungaji kwa ujumla tulipokelewa na mazingira rafiki yaliyozingatia uwepo wa kundi la kufundishwa, utayari na kutaka kujifunza na mazingira rafiki kwa watoa mada na wakufunzi tarajiwa. Na wale wote waliopata mada hizo walikiri kwamba wamejifunza, lakini hata watoa semina wenyewe waliweza kujifunza mambo mengi kwa sababu zoezi zima lilikuwa ni kushirikishana pia na kusikilizana. Ombi la kamati iliyotoa semina. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kamati inaomba mapendekezo ya mwongozo wa kufuata ndani ya jimbo kuu letu la Tabora kuhusu liturujia na jumuiya ndogo ndogo za Kristo yatakayopitishwa rasmi na we mwenyewe mkuu wa jimbo, yasomwe kwa waklelo, watawa na walei siku ya hija ya kijimbo tarehe 15 mwezi wa 8 2024 kule Kategire tutakapokuwa na hija ya kijimbo. Lakini pia la pili, turudi nyuma kuyafafanua kama tulivyopitia awali katika kutoa semina zilizoandaa wakufunzi kupitia kila dekania. Na tatu, kuwa na semina kwa mapadre wote ambao ndio wasimamizi wakuu wa liturujia katika parokia zetu na taasisi juu ya liturujia mintarafu maadhimisho ya Ekaristi Takatifu na sakramenti zingine. Aidha, kamati iliyoundwa iliyokuwa inatoa semina pamoja na idara ya uchungaji, tunapenda kutoa shukrani za dhati kubwa sana kwako kwa ushirikiano mkubwa uliotupatia na miongozo ambayo ulitupatia ambayo tuliweza kuitekeleza vizuri kadiri ya maelekezo uliotupatia. Tunakushukuru sana kwa hilo, Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Lakini vile vile napenda kuwashukuru sana mapadre, watawa na walei wote ambao tulishirikiana katika zoezi zima la kuhakikisha kwamba haya yote yanatekelezwa, lakini na sala ambao tulisali na maombi mbalimbali, lengo likiwa ni kwamba tuweze kujitathmini tunapofanya jubilei hii ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo katika nchi za AMECEA, lakini na miaka 60 ya hati hiyo ya liturujia. Kwenu ninyi wote napenda kusema asanteni sana, na tuendelee kushirikiana mara baada ya rasimu kupitishwa na Baba Mwadhama, basi iweze kutuongoza na tuweze kukomaa zaidi katika utume wetu.